Shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club. Bwana, tutafahamu majina yake afu tutapiga story kadhaa hivi kuelekea mwisho wa msimu. Bwana, habari ndugu yangu, tukufahamu kwa majina.
Fresh kabisa. Naitwa Jacob Elia.
Okay, Jacob Elia ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Yes, bwana, msimu unaenda kuisha. Vipi maoni yako, kikosi chako, klabu yako? Nini unachokiona mpaka sasa?
Sisi tumekubali matokeo.
Yeah.
Mwaka huu tushakubali.
Nyanyua kidogo, nyanyua kidogo bike. Yeah.
Tushakubali matokeo kabisa mwaka huu kwamba hatuna chetu.
Okay, sasa hapo kwenye kukubali matokeo unakubali kwa nafasi ya ngapi? Maana inaonekana unaweza ukalazimishwa kukaa nafasi fulani.
Nafasi ya pili uhakika inaweza kupatikana.
Okay, inaweza ikapatikana.
Inaweza kupatikana isipatikane kufuatana na mechi yetu itakayoamua nafasi ya pili ni ile tutakayokutana na Azam.
Okay, unahisi ni kitu gani kimefanya umekuwa na matokeo ambayo hayafurahishi sana kwa msimu huu?
Mimi nadhani ni utawala tu umekuwa mbovu.
Okay.
Viongozi wamekuwa sio, wamefanya usajili ambao hauna tija, kwa sababu kama unaweza kumwacha Moses Phiri ukamleta ukamwacha Bareke, unamleta Fredi na Jobe ambao kimsingi hatujaona impact yao ni hasa hiyo, tushapigwa yani pale tulipopoteza mwelekeo.
Yeah. Okay.
Nadhani kama Phiri angeaminiwa Phiri, kwa sababu unakumbuka msimu unapoanza tukacheza mechi chache sana.
Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Why between my interview you're passing around? I hate you.
Mwaka huu angekaa vizuri, mwaka huu angeanza vizuri, angeaminiwa Phiri, angekuwa mchezaji, angetusaidia.
Kuondoka kwa Benchika una mawazo gani?
Mimi siamini kama Benchika kafukuzwa na club, sina uhakika sana kwa hili, lakini kwa
Benchika kwenye taarifa ambayo ilitoka kwenye official kwenye klabu ya Yanga walisema anauguliwa, lakini walisema wamemalizana, yani kwamba hatokuwa kocha hapa na ndio maana akapandishwa mgunda mnene kuweza kuhudumu pale.
alisema kama anauguliwa na mke wake, ndio hata kwa kocha wa Simba ndio, lakini sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kuondoka Benchika ni pigo kwa Simba. Kocha ni mkubwa, ana CV kubwa.
Yeah.
Kwa mfano mwaka huu ligi ingeisha, angekuwepo Benchika akapewa nafasi ya kusajili, nadhani angesajili, labda angetoa mapendekezo kwa wachezaji wazuri ambao wangekuja kuleta tija kwenye klabu.
Yes. Okay.
Sasa kaondoka Benchika, tumepewa na Mgunda ambaye ndio kocha amekaimu nafasi.
Yeah.
Sasa hatujajua baada ya msimu kuisha nani kocha gani atakuja, hatujua uhakika.
Unahisi mtakuwa mna kibarua gani kutoka kutafuta kocha mpya na kuja kufanya tena maboresho wa klabu kwa kuleta wachezaji wapya? Unahisi mtakuwa mna changamoto kubwa sana?
Changamoto ni kubwa kubwa, kwa sababu mpaka dakika hii tutakuwa unajua
Yes.